Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Umedai kwamba umetishiwa maisha, ndio maana ukaomba hifadhi kwanza kwenye ubalozi wa Ujerumani na mpaka uliondoka. Nani kakutishia?
Nimesema nilipigiwa simu siku ya Jumamosi, Jumamosi ya wiki iliyopita that is, na nikaambiwa na mtu ambaye hakujitambulisha jina, lakini maneno aliyoniambia ni kwamba amri imeshatolewa kwamba tumalizane na wewe once and for all. Na baadaye nikapigiwa simu na mtu mwingine tena, nikaambiwa maneno hayo hayo, mheshimiwa, sasa na kushughulikia once and for all, kama unaweza tafuta namna ya kujiokoa.
Sasa umepigiwa simu na watu kama unavyosema hawajajitambulisha. Kwa nini uliamua kuwaamini?
Dada Zuhura, kwa mtu mwenye historia kama ya kwangu, hivi vitisho sio vitu vya kupuuza hata kidogo. Miaka 3 iliyopita nilikuwa natishiwa hadharani hivi hivi, na nilitoa taarifa nikasema hadharani, jamani, kuna watu wananitishia, kuna watu wananifuatafuata. Matokeo yake yanajulikana duniani na dunia nzima. Nilipigwa risasi.
Kawaida ukipata vitisho kama hivyo, kama ulivyofanya awali, ulichukua hatua gani ulipopata vitisho hivyo? Maanake upande wa serikali wanasema haujapata ripoti yoyote ya kupata vitisho hivyo au wapinzani kwa ujumla.
Nilipopata vitisho vya aina hiyo, nilikimbia mafichoni haraka iwezekanavyo. Kadri nilivyoweza, ilibidi nikimbie mafichoni haraka iwezekanavyo, kuwaambia polisi ambao na watu ambao wanafahamu mambo yaliyonikuta, ambao nilikuwa na ulinzi wakati wa kampeni. Mara tu baada ya kampeni wakaniondolea ulinzi, vitisho vikaanza mara moja. Kuwaambia watu hao hao kwamba natishiwa, niliona ni kupoteza muda.
Lakini kuna wakati unakumbuka, Lissu, hata wewe mwenyewe ulisifia polisi walikuwa wanajitahidi kufanya kazi yao vizuri.
Ilikuwa wakati wa kampeni. Mara baada ya kampeni waliniondolea ulinzi mara moja. Yule mlinzi niliyekuwa naye wakati aliondolewa mara moja, na baada ya hapo nikapata hizo simu mbili za vitisho.
Kwa hiyo Lissu, lakini msemaji wa serikali alizungumza na BBC kama siku moja iliyopita na amesema kwa ujumla wenu wapinzani mnafanya maigizo tu, kwa sababu ndo kama ulivyosema mlikuwa kwenye kampeni siku 60 na hamjafanya lolote. Iweje sasa hivi mnaanza kulalamika kutishiwa, au kwa sababu na hasa ambapo mmeshaonekana mmeshindwa na uchaguzi mnakuja na visingizio kadha wa kadha?
Kwa msemaji wa serikali kusema kwamba ninachofanya ni mambo ya kuigiza, kwa mtu niliyepigwa risasi 16 mpaka leo wanasema hawajui aliyefanya, hawana hata mtu anayemshuku. Mimi nitaigizaje mtu ambaye nina majeraha ya risasi 16? Hivi tunavyozungumza nimejeruhiwa na watu ambao wanawaita hawajulikani. Anawezaje akasema kwamba haya ni maneno ya kuigiza?
Nimezungumza na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye alianza kwa kukiri kwamba hakika hawajisikii kuwa wako salama.
Ni vigumu sana kujibu swali hilo moja kwa moja kwa sababu toka baada ya uchaguzi kumekuwa na sintofahamu kubwa kuhusiana na usalama wetu kwa namna tofauti tofauti. Kumekuwa na vitisho vya usalama na familia, lakini juhudi kubwa zinachukuliwa kwa kuongeza umakini, na kama ulivyosikia wengine wametoka nje ya nchi, na nawaunga mkono kwa sababu usalama ni muhimu zaidi, uhai ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Je, familia yako imetishwa na imetishwa kwa namna ipi?
Mimi nina mambo kadhaa ambayo yametokea, lakini huwa sipendi kuyaweka public, kwa umma.
Sababu nachukua hatua za kuimarisha usalama mimi mwenyewe, lakini kuna matukio ambayo ni ya kutisha kidogo ambayo yametokea yanayohusiana na mtoto, lakini kwa kuwa na njia ambazo nahakikisha kuwa tunalinda na kuimarisha usalama wao, sijapenda kuweza kutoa taarifa public kwa sababu pia nataka nifuatilie kwa kina mpaka niweze kujua haswa chanzo cha matishio kama haya.
Na je, vyombo vya usalama vina taarifa hii?
Ndio maana nimesema nafanya uchunguzi kwanza mimi mwenyewe, sina haja ya kukimbilia kupeleka huko kwa sababu unafahamu mara nyingi huwa hawachukulii uzito mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo imani yetu kwa vyombo hivi ina mashaka sana, na kwa maana hiyo wakati mwingine inabidi kuchukua hatua za umakini sisi wenyewe ili kujilinda na kulinda familia pia.
Kwa hiyo baada ya wewe kufanya huo uchunguzi wako, sasa utapeleka wapi madai yako?
Kwa vyovyote vile ni lazima kupeleka huko kwa sababu hakuna njia nyingine.
Umezungumzia kidogo kuhusiana na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiondoka nchini Tanzania kwenda nje kutafuta hifadhi. Wapo wanaodhani ama wanaohisi kwamba mnakimbia harakati, sijui hili walizungumziaje?
Nadhani hao ni watu ambao hawaelewi kabisa historia za harakati. Kwanza unaposema kwa mfano mtu kama Lissu kwamba amekimbia harakati, mtu ambaye amekoswa koswa kuuawa kwa kumiminia risasi, jambo ambalo halijamtokea kiongozi mwingine yoyote wa upinzani katika nchi hii, na licha ya hayo aliweza kurudi nchini na kushiriki kwenye kampeni. Na unaposema kwamba amekimbia harakati, lazima wewe ni mtu ambaye una roho ngumu sana. Ni muhimu sana kufahamu kwamba harakati zina njia nyingi. Kuna watu ambao ni lazima wapambane ndani, lakini pia kuna watu ambao ni lazima wapambane nje.
Msemaji wa serikali Daktari Hassan Abbas amesema ni vyema kwa kiongozi yoyote atakayetishiwa kuwasilisha ripoti hizo kwa vyombo vya usalama.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hili jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas si madai mapya yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Sasa wewe unafahamu hao wanaosema wanatishiwa leo.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.